Ukiondoka ijulikane mwanaume au mwanamke amepita hapa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata nikiitwa saa hii na Mungu niende mbinguni, Yerusalemu ni alama.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Wewe ni alama yangu duniani. Hata Paulo amesema hata kama wasiponiita mtume, lakini kwa sababu yako nimeitwa mtume. Haleluya.
Amen.
Hata wasiponiita mchungaji, lakini kwa sababu yako nimeitwa mchungaji.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie wewe ni alama yangu, wewe ni alama yangu, wewe ni alama yangu.
Amen. Wewe ni alama yangu, wewe ni alama yangu.
Haleluya.
Amen.
Basi nataka watu wa ushuhuda wa kumtukuza Mungu kifupi. Maana sisi tukizamaga rohoni, ai, inaweza ikawa mpaka kesho ndugu yangu. Mambo ya rohoni yanatupelekaga mawimbi. Unazama, unaogelea ndani ya roho. Aje, Roho Mtakatifu ni mtamu duniani jameni. Nisaidie kusema amen. Mpe mic, mpe mic mtu wa ushuhuda. Tumtukuze Mungu wetu, tumuinue Mungu wetu, tumbariki Mungu. Karibu mtumishi wangu.
Amen, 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 amen.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazidi kuongezeka na mitambo. Haleluya.
Amen.
Yote haya ni maombi tu, sio nguvu zetu, sio ujanja wetu, ni maombi tu.
Ni Yesu ni Bwana.
Kama ambavyo nilisema AJ Plus ilianzia madhabahuni na itaendelea hapa hapa madhabahuni. Haleluya.
Ndio.
Kwanza ushuhuda wa last year, si ni current wa sasa hivi, sasa hivi tu. Jioni ya jana mzee kanisa akiwa yuko kwenye air, akanicheki hewani akaniambia kuna baraka hapo nataka ukaishi nayo ukaione kama ni baraka. Sasa nashukuru Mungu. Michael, baraka yetu imefika.
Michael, tuambie baba.
Imeshafika na ziko zote pale.
Asante sana.
Hey, pe Yesu makofi kwa ajili ya hizo baraka.
Namshukuru.
Nataka kusema hivi, na baraka zako nazo zifike kwa jina la Yesu. Wangapi wanatazamia, wanatarajia, wanangoja baraka zao zikamilike? Nasema ikamilike na wewe kwa jina la Yesu. Geukie jirani yako, mpe high five, mwambie ikamilike kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndivyo tunavyopokea baraka juu kwa juu kwa ajili ya Bwana.
Amen. Namshukuru Mungu kwa sababu hiyo baraka ambayo ni mpya kabisa, lakini baraka zingine tuliogopa hata kuzifungua kabla hazijafika madhabahuni, maana shetani naye yuko kazini. Sisi tunamuomba Mungu, yeye yuko kazini pia. Yaani sio uingize ndani, yeke kwa pembeni Michael. Hiyo inatosha.
Hey. Hata ikija sio mbaya, ije kabisa ndugu yangu.
Usije.
Baraka juu ya baraka. Baraka juu ya baraka. Ije kabisa, isimame hapo.
Hapo potosha.
Tuambie jamani, ndivyo tunavyoenda. Kwa namna hii ndivyo tunavyofika kwenye hatima yetu iliyotukuka. Yes, tuambie mtu wa Mungu.
Ili aliona kwenye mtandao, naona akanitumia mzee wa kanisa, akaniambia kuna baraka nataka kaipokee. Hii baraka itakusaidia kwa ajili ya kazi, uondoe katika sura ya bodaboda, utumie kwa ajili ya kazi na doria.
Mpe Yesu makofi. Jamani, wasio na wivu huwa wanashangilia na kumtukuza Mungu. Wanaume hakuna miluzi jamani.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu tayari ameshanitoa kwenye sura ya bodaboda. Akaniambia ili tukimbie, maana tunakimbizana sasa hivi na kazi.
Ndio.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni hizi TV hapa.
Ya pili ni TV.
Hizi hapa ziko nne, ni Jehova tendea. TV ziko nne. Hichi ambacho naweka kwenye kwapa ni cha milioni 6 jamani, naomba tukiheshimu.
Pe Yesu makofi, pe Yesu makofi. Wangapi wanasema na mimi ya milioni kadhaa ije kwangu? Nikisema napokea, napokea, na wewe unasema pokea. Napokea, napokea. Haleluya. Na mimi nikisema pokea, pokea, na wewe unasema napokea. Cha milioni kadhaa ije kwako, sema napokea. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Ndio.
Ile ya kisasa kabisa hiyo.
Ndio.
Na hii hapa tunashukuru Mungu pia ni kompyuta kwa ajili ya kazi za kisasa kabisa. Hizi ukiwasha hazikwambii window, zinasema na majina yake mengine. Ni neema ya Mungu, sio nguvu zetu. Lakini
Jamani, mpe Yesu makofi kwa ajili ya hizi baraka. Wakati tulipokuwa tunasema kompyuta njoo, tulikuwa hatuzioni, si ndio jamani?
yes, amen.
Tunasema TV njoo, tulikuwa hatuzioni, si ndio jamani?
Amen.
Lakini saa hizi zimekuja, tumeziona. Na wewe ukiambiwa madhabahuni ita chochote unachotaka, usiweke doubt.
Mwambie jirani yako don't doubt. Mng'eng'enye king'eng'e. Mwambie don't doubt. Kiambia ita ita kama wewe una akili timamu. Ghafla inatokea kama ilivyowatokea hao wanaume. Nisaidie kusema amen.
Neema ya Mungu inazidi kutembea, sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, ni kwa maombi. Kikubwa tu ni maombi ambayo nimeongeza, yani nisikuficha. Maombi ya Mungu.
Kwa hiyo hebu tuambie mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hizi TV ni za kufanya nini sasa?
Jamani, wiki ijayo niombeni wiki hii nipate hela tukanunue zile stand. Leo tumeshindwa kuweka hapa, zingekuwa zinaonyesha live.
Yaani ungefanya kama sample siku moja tu, hata Jumapili ingekuwa kama utafanikiwa, alafu ukaweka limoja hapa, ukaweka lingine hapa.
Zingekuwa zinasimama hapa. Yes. Naamini tutafanikiwa. Amina.
Yaani kama testi tu.
Amen.
Kwa hiyo sio Jumapili.
Amina.
Kwa hiyo tuendelee kuiombea, alafu siku hiyo unaitest.
Yes. Ina maana ni vifaa tu.
Kwa hiyo siku ya harusi unai. Kwa hiyo kumbe ni vile ambavyo mtu kwenye harusi labda kwa mfano kwenye holi zinakuwa zinaleta matukio kule, naleta matukio, si ndio jamani? Ushamba nao uondoke kwa jina la Yesu.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hizi zinatakiwa hapo, zilichopelea ni kupata stand tu.
Stendi sawa kabisa, ziwe zinanyanyuka juu.
Na kuna kazi ya Jumapili, kwa ya Jumamosi ijayo, kwa kabla ya Jumamosi ijayo tutabidi tuanze kwenye pete ili zianzie madhabahuni kabisa.
Mungu awabariki sana.
Amina sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kama tulivyoanzia madhabahuni, lazima tulete madhabahuni ili shetani asije akatumia ule uvumba wa kule kwao akatoa.
Yes. Mjanja asije akatuletea za kijanja ambaye tumeshawahi.
Nashukuru Mungu mpaka
Hata Paulo alisema hatukosi kuzijua siri za adui. Kwa kabla hajagundua tumekwisha gundua. Nisaidie kusema amen.
kwa tumezileta kwa madhabahuni ili ziondolewe uvumba wote wa uharibifu, kama ambavyo tulitumia kamera ya kwanza, kompyuta ya kwanza zilivyokuja hapa, tunaona sio kamera mpaka sasa hivi na survive, na tunamshukuru Mungu.
Yes.
Kwa hiyo tunaona.
Amina, amina. Timu yote ya AJ Plus simameni wakati tunataka kuomba sasa. Kwa ajili ya muda tuombe kwa ajili ya usafiri na kwa ajili ya timu yote isimame. Funika macho. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayetembea juu ya miujiza, juu ya maajabu, katika jina la Yesu Kristo. Ninanena juu ya chombo hiki. Chombo, sikia sauti hii. Pokea upako katika jina la Yesu. Upako wa kufika salama, upako wa kurudi salama, upako wa kubeba kwa amani na kwa furaha. Jini lolote likikuona njiani lianguke. Ajali yoyote ikikuona njiani ianguke. Upite salama na kurudi salama katika jina la Yesu. Nasema chombo umebarikiwa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya vyombo hivi vya watumishi wako. Ninanena juu ya vyombo hivi katika jina la Yesu. Napaka mafuta mabichi, naondoa uvumba na kila upako wa nguvu za giza. Wapo wote wa mashetani na nguvu zozote zinazoleta balaa, mikosi, bahati mbaya na kisirani, zote ziondoke. Roho zote zinazoleta hasara, madeni na kuchanganyikiwa, zote ziondoke. Roho zote zinazoleta kugongana, kutokuelewana na kutokufika katika hatima salama, zote ziondoke. Chombo sikia, pokea upako katika jina la Yesu. Pako wa mafanikio, pako wa baraka, pako wa tenda. Yeyote atakaye kuona kwenye holi lolote aguswe na alete oda katika jina la Yesu. Aguswe na alete tenda katika jina la Yesu. Ukiwa ofisini, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, pokea upako katika jina la Yesu. Upako wa mafanikio, naondoa mchele mchele, naondoa maruerue na mapepo yote yasije akapitia katika ulimwengu wa roho kutenda chochote cha uharibifu katika vyombo hivi. Baba, asante maana umekwisha bariki vyombo vya watumishi wako. Na bariki timu hii iwe ni timu ya umoja, ya upendo, kushirikiana, kutiana moyo, kuombeana, kusaidiana na kufanikishana. Baba, asante maana umebariki kampuni hii AJ Plus, umebarikiwa. Asante maana toka tulipokuita hapa madhabahuni AJ Plus njoo, umekuja kwa uaminifu, unatenda kwa uaminifu, unatembea kwa uaminifu na ufike hatima iliyotukuka kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Kanisa lote tuseme amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Nani mwingine mwenye ushuhuda wa pili? Karibu mtu wa Mungu. Ushuhuda moto moto. Mwambie jirani yako ushuhuda moto moto. Karibu mtu wa Mungu.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ambao wanifahamu kweli?
Jamani, mtu akisema Bwana asifiwe huwa tunasemaje?
Bwana, kwa majina naitwa Darius Jairus ama niite Nitume Extra Company.
Karibu Darius na kampuni yako ya Nitume Extra.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Bwana, wiki hii Mungu amenitendea kitu ambacho ni sehemu ya ndoto zangu.
Amen.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana. Na hii pia ni surprise hata kwa familia yangu.
Ndio.
Kitu ambacho nimezawadiwa na Mwenyezi Mungu.
Hata mke ajui. Nafikiri today ndo anaweza kaona nini kilifanyika.
Hey, leo lazima mama asikie muujiza.
Yes. Ndio. Katika utafutaji wangu niliwazaga siku moja hata kama nipo kanisani kama hivi, basi niwepo kuna kitu kinaniingizia hela au pesa ya matumizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila nikiumiza akili haiji. Nikasema Baba, vipi kwani usinibariki kwamba hata kama sijaingia barabarani au sijaenda kazini, nipo nyumbani, basi uwezekano wa kupata hata shilingi 5,000 tu upatikane.
Angalau ziingie.
Amen. Mungu akanisikia na amenifanyia maajabu sana mpaka muda huu tunavyoongea.
Ndio.
Sasa hivi naweza nikapokea simu, boss, hivi kitu tunauza shilingi ngapi? Yaani tunavyoongea sasa kuna ofisi ambayo ipo hapo Sheria Puma upande wa pili na inaniletea hela, ni library ya movie, nauza na vifaa vya simu, makava nini. Kwa hiyo fundi simu pia yuko hapo, nawakaribisha sana, na naitaka kuja pale ofisini kupaona kwa ajili ya huduma.
Hey, Yesu makofi na vige. Na sauti yako sifunguliwe kwa jina la Yesu. Inua mkono wa kulia, sema napokea. Yes.
Basi sasa changamoto ambayo nimekuja kukutana nayo mpaka ninapata hiyo ofisi, ase haikuwa ni rahisi sana.
Ndio.
Kwanza ile eneo, yani ni sawa uone mtu ameleta duka hapa madhabahuni afu anawauzia waumini. Ni kitu ambacho unahisi hakitawezekana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utashangaa siku moja kuna duka mtu hapa anatuuzia vitabu vya Biblia nini. Kwa hiyo kuna sehemu nimepeleka hiyo kitu. Ase, yani haikuwezekana, lakini kwa maombi yenu nyinyi ambao niliomba before mpaka sasa hivi najua anatenda kazi.
Amen.
Kwa hiyo nilipokuwa naanza kwa process za kuweka kibanda pale, ilitokea mwenye nyumba akawa hataki nitoe kibanda, nishawekeza tayari pesa zangu. Kana naumiza kichwa sana, mimi nifanyeje sasa hapa? Nikasema Mungu, kama umeamua hii kitu nipitie kwa ajili ya kushuhudia baadaye nikishafanikisha, basi naomba nipokee kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Hapo hapo baada ya muda fulani nikatoka naenda mjini, nafika njiani napiga simu, endelea na kazi. Nikasema Mungu, sasa kumbe ilikuwa ni swala tu la muda. Kwa hiyo tunapoongea leo ni siku ya 4, ofisi iko wazi. Na hii mke wangu hajui, na leo ataenda aone tuko na ofisi mpya.
Oho, mama umesikia mambo hayo? Muujiza juu ya muujiza. Mpe Yesu makofi na shangwe jamani. Muujiza juu ya muujiza.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu. Lakini kitu kingine pia, wakati napambana kuhusu hiyo ofisi inaitwa Nitume Video Library and Fundi Simu. Wakati napambana hiyo kitu nilikuwa na karatasi zile za mchango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
Ndio zile fomu.
Asa hawezi amini, nilikuwa ni napambana nikipata dakika 5 tu na kisha nikamata watu watano kwa ajili ya kuandika kwenye kitabu changu kifuatacho.
Wakujazie.
Ndio, yani haijalishi nimeenda wapi. Japo kuna changamoto huwa ninakutana nazo. Na wenye hii niweke sawa ambao wamepokea pia hizi karatasi. Kuna mahali utaenda kumwambia hem, tuchangie mchango wa kanisa. Mfano kama mimi kuna wengi hawajui kama nimeokoka. Kwa hiyo anajiuliza huyu ni nini?
Anakuuliza hii nayo ni nini?
Mwingine anakwambia anakutukana matusi hata nguoni, lakini na hapo hapo nafumba macho sema Baba nisamehe.
Unataka kujenga kanisa?
Wewe unajua nini unachokifanya, ni kazi yako na unajua nini nafanya.
Yes, uko kwenye kazi. Yes, uko kwenye kazi. Ndio.
Kwa kuna bingu utaenda sehemu utaambiwa maneno ya ajabu, wewe jikaze tu. Nenda na moyo wako unasema nini? Jua nini unafanya na utajibiwa.
Ndio.
Mimi ni mtu wa kwanza ambaye nimeenda na karatasi 3 na zimekuja hapa zimejaa na nimechukua zingine.
We Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Kwa hiyo kwa neema ya Mungu yaani niliwaza kwamba nataka niwe mtu wa kwanza wa kufanya jambo kubwa kanisani kwa ajili ya jambo hili la mchango wa kanisa. Na ili Mungu amenijibu sahihi. Mimi ndio nimewakilisha karatasi peke yangu ya kwanza kuwakilisha.
Amekujibu ndugu yangu. Wa kwanza kuwasilisha karatasi zote tatu. Wangapi wanasema na mimi nitakuwa mtu wa pili kufuatia mshindi huyu?
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo pia.
Hallelujah.
Na kingine pia ambacho Mungu nimekuja kuona anazidi kunipendelea, nimekuwa ni wa tofauti.
Ndio.
Hiyo inaitwa unstoppable speed.
Ndio.
Hiyo sasa hivi najua kuisoma, sio tena vitu vyangu vya kwanza kwanza.
Unstoppable speed.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo kila siku nazidi maisha yangu sasa hivi imekuwa ni ya ushuhuda kila siku.
Yaani ni speed isiyozuilika.
Nazidi kubarikiwa.
Amen.
Nazidi kukutana na watu ambao yani sikutarajia. Na kitu kingine niwaambie ndugu zangu, ni watu ndio utajiri wako. Yaani mimi watu sasa hivi ambao wamenizunguka ndio utajiri wangu.
Kweli kabisa. Wao ndio wana hela yako.
Yaani ni wao ndio wana hela yangu.
Wavute karibu.
Na sasa hivi sitaki kuwa na adui kwenye maisha yangu. Yaani mtu ambaye hataki mimi kuongea na mimi nitamfuata tu kwa njia yoyote ile.
Yes. Tengeneza wingi wa marafiki.
Awe ni rafiki yangu kwa sababu yeye ndo ana hela zangu.
Ndio.
Kwa hilo namshukuru Mungu. Mimi ni hayo tu jamani.
Pe Yesu makofi. Baba, asante kwa sababu ya mtumishi wako. Asante kwa sababu ya ile site yake. Na hata ikiwezekana watumishi wafike pale wanene neno, lakini natanguliza neno la upako wa nguvu za Mungu katika ile site, kuondoa mapepo, kuondoa pickpocket, kuondoa majambazi, kuondoa matapeli, kuondoa walaghai kwa jina la Yesu. Na kila roho ya hasara itoweke mbele yake kwa jina la Yesu.
Naye Mungu katukuzwe katika maisha yake. Kwa Kristo Yesu Masihi tumeomba. Kanisa tuseme amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Mtu wa mwisho jamani. Aya, kumbe umekuja mama. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Esther Ezekia ambao wanijui.
Karibu Esther.
Napenda kushukuru Mungu. Ilikuwa mwezi wa 11 tulikuja hapa tukawa tumeandika maombi manne. Baba mchungaji alisema andikeni maombi manne. Tukawa tumeandika hayo maombi manne. Mimi ombi la kwanza niliandika Baba Nora wahi kutoka ndani gerezani.
Ndio. Atoke gerezani.
Ombi la pili niliandika nijifungue salama. Ombi la tatu niliandika ninunue simu.
Ujifungue salama.
Maana yake kuna kipindi nilikabwaga na majambazi kama mnakumbuka. Nikasema tulitoka kwenye mkesha, alikuwa mimi, mama mchungaji na Dajeni pale.
Usiku baada ya maombi.
Tulivyofika pale mabanda mengi kabidi mimi niende kazini maana kushakucha. Lakini isitoshe nilikutana na majambazi wakawa wamenishikia kisu. Walikuwa ni vijana watatu, alafu wale walionikaba sasa ni watoto, niliwaonea sana huruma. Nikawa nimewapa ile simu. Nilirusha ile simu kama nampa kuku mahindi. Kuku wa kijijini wale. Yaani unachukua unarusha tu kama unasema nachukua muhindi huu unautengeneza kwa sababu ya kuku wangu wafanyeje wale.
Unaorushia mahindi pale.
Ndio nilivyorusha ile simu. Yaani ilitiririka tu ile simu naiona namna hii. Nzima tena sasa nikasemaje, ipo siku nitanunua simu ambayo ina GB nyingi kuliko hii walioichukua. Leo hii
Mshangilie Yesu kwa ajili ya maombi. Anunue yenye GB nyingi.
nyingi, yani nyingi. Okay, basi nikawa nimeridhika tu. Ilifika wakati mwezi wa 12 nikawa nimepata tenda ya kazi.
Ndio.
Nikapigiwa simu na huyo kijana. Yaani pia anapenda sana kuniita Jeni. Jeni uko wapi? Nikamwambia mimi niko hapa kwa mabanda mengi.
Ndio.
Basi akasema hebu njoo. Hebu njoo. Wakati ananiambia hebu njoo, nilikuwa na simu yangu. Simu ile mtu akikupigia, unaweza si unaona ni jina ni mtu fulani unataka kupokea, haipokeleki.
Ndio.
Jamani, haipokee, napokea, haipokeleki. Message ikiingia unataka kusoma inazimika. Sasa inakuwaje?
Kimeo kweli.
Basi hiyo simu ilikuwa ni habari mbaya, iliniletea habari mbaya, nikasema haina shida. Napambana na hii, napambana na ikanilia hela nikaitupa nikanunua kengine. Kengine hapo, sasa kuna wakati nikifika kwa watu sasa kukapokea kupokea kusema halo, naangalia watu hao. Sasa naona aibu, nasema hapana. Mungu nitie nguvu. Lakini leo
Nitie nguvu. Leo chombo cha maana, pe Yesu makofi. Unajua tunaenda hatua kwa hatua jamani. Barikiwe sana. Jamani, maombi matatu yamekamilika hajakamilika? Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Yaani leo namshukuru Mungu, namtukuza sana Mungu. Lakini hii simu sasa nataka inifanye, nataka niende Ulaya wapendwa.
Amen.
Inipeperushe niende niruke. Niwe nawaona wana Yerusalemu hapa.
Ikurushe. Unajua utafikiri tunafanya utani eh? Vitu vinatokea kama mtu anataka kitu na Mungu. Mungu si anayo, si anampa. Ukitaka kitu usiogope chochote, mwambie jirani yako chochote. Yesu alisema wakiomba lolote kwa jina langu watapewa. Omba chochote, hata kile ambacho unaona haiwezekani, wewe omba, alafu utashangaa kitakapowezekana. Ndio utasimama umtukuze Mungu kama we mama. Hivi unafikiri kweli kutoka haraka haraka mtu amehukumiwa miaka 30 gerezani, unafikiri ni kitu cha hivi hivi? Mwambie jirani yako sio mchezo. Unafikiri kujifungua salama hujararuliwa raruliwa na visu, unafikiri mchezo? Mwambie jirani yako sio mchezo. Nafikiri kununua mtambo kama huu ni mchezo. Pe Yesu makofi kwa ajili ya baraka za watoto wa Mungu. Basi tuombe.
Haleluya, namshukuru sana Mungu, tuendelee na maombi. Na mimi sasa hivi na mimi niko hewani.
Amina, amina. Viwango vya juu. Baba, asante kwa sababu ya kumjalia mwanao na kumbariki anavyokutukuza madhabahuni. Milango yake izidi kufunguka, miujiza izidi kutendeka, maajabu yazidi kutendeka, na mengine mengi aliyoweka mbele zako ambayo ana haja nayo. Baba, ukamjalie. Nimembariki kwako katika jina la Yesu. Watu tuseme amen. Jamani, si tukiishia hapa mpaka Jumapili ijayo sitakuwa baraka? Maana bado tuna mwendo mwingine mrefu wa kujifunza juu ya Roho Mtakatifu. Leo tunajifunza juu ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako kushuka kwa Roho Mtakatifu. Kama tulivyoanza juu ya Roho Mtakatifu ni nini, tukasema Roho Mtakatifu kidole cha Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Tukasema Roho Mtakatifu ni nani tena jamani? Tamka, tamka, Roho Mtakatifu ni nani jamani?
Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni nani? Msaidizi. Roho Mtakatifu ni nani tena? Ni mwombezi, nafsi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni baba. Roho Mtakatifu ni mchungaji. Roho Mtakatifu ni mwangalizi wa roho zetu. Haleluya. Lakini alishukaje? Ndio tucheki leo kifupi alivyoshuka. Na wewe ushukiwe na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Na atakushukia. Mwambie jirani yako atakushukia. Ehe. Japo tuna siku kule mbele sasa tunajifunza juu ya kumpokea tu Roho Mtakatifu, alafu tunaombeana, alafu lakini leo tunajifunza juu ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 13. Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 13. Kama unasoma unanisomea chap chap haraka haraka, maana muda nao haunisubiri.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka 12 13.
Mpaka 13.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Au tuishie 4 tu, utakuwa umejua maana yake kabisa. Upande ule mwingine ni maelezo ya kile kilichotokea. Kwa hiyo tuishie mstari wa 4 kwa ajili ya muda.
Nitasoma Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hiyo siku ya Pentekoste maana yake ni sherehe ambayo wanafanya kila mwaka. Hiyo sherehe ya Pentekoste watu wakakutanika sasa pamoja katika hiyo siku. Ilipofika tu hiyo siku,
walikuwako wote mahali pamoja.
wamekusanyika kama tulivyo hapa kanisani.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo
Kwa hiyo ghafla uvumi ukaanza kuvuma kama wa upepo.
wa nguvu ukienda kwa kasi,
Ukaja kama upepo wa nguvu unaenda kwa kasi.
ukaijaza nyumba yote
Ikajaa kama humu ndani hivi, ikipepea hivi kama kisulisuli.
waliokuwa wameketi.
Wote wakafunikwa na ule upepo.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Alafu ghafla ndimi zikaanza kugawanyika,
kama ndimi za moto,
ikionekana kabisa kama ndimi za moto.
uliowakalia kila mmoja wao.
Ikamkalia kila aliyekuwepo katika lile jengo au pale kwenye hiyo nyumba.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Na ghafla wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
wakaanza kusema lugha nyingine
kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama huyo Roho aliyewashukia alivyowajalia kutamka. Nisaidie kusema amen. Unajua roho kama nafsi, roho kama nguvu, roho kama upepo, roho kama maji, roho kama Mungu, roho kama uhai, roho kama nafsi iliyo kamili huja na kuingia ndani ya mtu na kumjalia kufanya kitu ambacho hakiwezekani au tofauti au zaidi ya binadamu. Anaweza akaja akakuinua akakutembeza juu kama Filipo. Anaweza akaja akakusaidia kuingia ndani ya maji na kutoka ng'ambo ya pili. Anaweza akaja akakusaidia kukuokoa mbele ya mnyama kama alivyonisaidia mimi na mwenzangu. Tulikuwa na mwito wa kwenda Lake Natron kwa wahubiri wa Masai. Hakuna aliyeingiaga kwenye hizo hayo mapori. Nikasikia kuna jamaa mmoja anaitwa Laiseri wa ukoo wetu, yuko ndani kule Magadi Soda, ni milionea wa ng'ombe kule. Ana familia kubwa, ana wake 32, ana watoto zaidi ya 300. Zaidi. Maana ukimwangalia kila mwanamke akizaa watoto 10 kati ya wanawake 30 si 300. Sasa kuna wanawake 13, 12. Kwa ana zaidi wale watoto. Tukasikia hakuna aliyewaendea kuwahubiri Injili. Nikamwambia yule kijana nataka siku tatu tusile tusinywe, tupenye kwa miguu, maana hakuna mahali utapitisha hata bodaboda. Ni miamba na mapori. Tuwaendee Wamasai wenzetu kule, tuwapelekee Injili. Wasikie kuna Yesu alikuja, akateswa, akafa, lakini amefufuka na yuko hai. Kama kuna wagonjwa kule twende tukawapose. Nisaidie kusema amen. Yule kijana akakubali, tukapanda mlimani, piga siku zetu tatu. Siku ya tatu ndio tukafungua, tukala chakula, na mrembo wangu alikuwa amesafiri kwenda kule dukani nani kununua vitu vya kwake mjini. Kwa hiyo tulipotoka tu pale tukaanza kutembea kuendea Wamasai wenzetu. Roho Mtakatifu ambaye alitujaza. Tulikuwa tunatembea tukinena kwa lugha njiani kwenye lile pori. Ghafla kijana akaniambia huku ni msitu, huku ni msitu. Afadhali tuingie kwenye hili bonde lenye mchanga. Tutembee, maana tutatokeza mbali. Tutakuwa tumeepuka msitu mkubwa. Tutakuwa tumeepuka na wanyama, maana sasa tuko katika, unajua Ngorongoro ndugu yangu, wanyama ndio wako wa aina zote.
Nikamwambia sasa kama ni wanyama usiogope. Tukaanza maombi, Roho Mtakatifu njoo utusaidie. Roho Mtakatifu njoo utusaidie. Tukaanza kutembea, tukashuka kwenye ile bonde. Tumetembea tu kama hapa na lami, tukakutana na dude. It was a big lion. Yaani unajua dume la simba, yale madume ambayo yana manyoya yamekuja mpaka huku. Uso kwa uso. Alafu linatembea hivi. Naangalia kwa nyuma. Moja, mbili, tatu. Inageuka. Tupo. Sasa anza kuhisi. Maana mimi yani nilifunikwa, yani msisimuko, nywele zilisimama. Niliona msitu wote ni simba. Nikaona mwenzangu macho yametoka nje, pua zimepanuka, hapa matemate yanaanza kutoka. Nikajua huyu atageuka akimbie. Na principle ya simba, akigeuka hivi, akiona umegeuka nyuma kumpa kisogo, anakukalia hapa. Nikajua huyu akigeuka akimbie, huyu simba atanimaliza, maana atajua hawa ni waoga. Nikamuuliza, si tumeomba juu ya Roho Mtakatifu? Unajua ni muokozi. Unaongea mbele ya simba, yuko kama hapa na hii pikipiki hapo mlangoni. Sio mchezo. Lakini Roho Mtakatifu ni mwokozi, nisaidie kusema amen. Nikamwambia kijana, huku ndio kuna ndugu tunawaendea, chochote kisituzuie njiani, lazima tufike. Nikamkaza mkono, nikamwambia twende wote wawili, atageuka. Kijana kaamini, tukasonga. Haleluya. Kwa simba akashangaa tunamwendea. Simba akatembea tunamwendea. Ndugu, tumetembea mpaka tukazoeana. Unajua unaweza ukamwangalia mnyama mara mbili, mara tatu, mara nne, ukamuona wa kawaida tu. Kumbe na yeye sasa uoga ukamjia. Mbona hawa wanaume? Mbona wananikaribia? Kaangalia sehemu ambayo imekaa kama bonde kidogo kwenye lile bonde. Kavuta. Katokeza ng'ambo ya pili. Tukapita. Tukajua Roho Mtakatifu anakuokoa hata katika hatari ya wanyama. Nisaidie kusema amen. Kwa Roho Mtakatifu ni muokozi. Roho Mtakatifu mpaka leo ni hadithi ambayo sitaacha maisha yangu yote. Na miujiza ikatendeka katika lile boma tuliloliendea na tukaweka kanisa. Mpaka leo juzi nilikuwa napiga simu huko kuuliza, jamani huko mlima wa Gilai hilo kanisa vipi? Naambiwa linasonga mbele. Vijana wa kiume na wa kike wameokoka na wanasonga mbele na Injili. Nisaidie kusema amen. Kwa Roho Mtakatifu akikushukia au alipowashukia wale wa kwanza, akawajalia kunena sawasawa na anavyotaka Roho Mtakatifu. Fungua tena Yohana 20:21 mpaka 22 au 21 na 22. Yohana 20:21 na 22.
Mstari 21 hadi 22.
21 na 22. Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi Yesu akawaambia tena,
Na mimi nawaambia leo tena hapa kanisani,
amani iwe kwenu.
amani iwe kwenu.
Kama Baba alivyonituma mimi,
Kama Yesu alivyonituma mimi kwenu,
mimi nami nawapeleka ninyi.
na mimi nawapeleka ninyi wana Yerusalemu.
Naye akisha kusema hayo,
Baada tu ya kuambia hayo,
akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kushuka ni kuvuviwa au kuachiliwa. Utaratibu Mungu amekwisha uachilia siku ya Pentekoste. Roho Mtakatifu amekwisha kuja kwa hiyo ishara, na ndimi zikaonekana juu ya kila mmoja imepepea, wakanena kwa lugha nyingine kadri Roho alivyowajalia. Lakini Yesu kabla hajawaacha aliwavuvia. Kwa Roho Mtakatifu kushuka ndani ya mtu ni uvuvio. Ndio maana tunaposimama kanisani na kuombeana Roho Mtakatifu au kumuomba Roho Mtakatifu, tunakuwa na ule muda wa kumvuvia kila mtu. Tunapeleka mikono yetu juu ya watu na kuwavuvia Roho Mtakatifu. Wakati wa Agano la Kale, Roho Mtakatifu alikuwa anavuviwa aina tatu tu ya watu. Mwambie jirani yako, aina tatu. Alikuwa anavuviwa mfalme, kuhani na nabii. Watu wangapi jamani? Lakini Roho Mtakatifu kama alivyotabiri Joeli, tumesoma kwamba siku za mwisho, asema Bwana, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, Na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wataota ndoto. Hiyo tayari imekwisha timia siku hiyo ya Pentekoste tumesoma. Tayari amekwisha achiliwa Roho Mtakatifu. Lakini huwa Roho Mtakatifu huja kama mwali, kama upepo, kama mwali wa moto au kama upepo unapovuma. Kwa hiyo ule uvuvio wa ule upepo, wakati tunajiandaa hivi kumpokea Roho Mtakatifu, kila mtu anakuwa na ile hamu au shauku. Roho Mtakatifu huwezi kumpokea wakati hauna shauku au hamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile shauku ni kama inakufanya wewe moyo wako ufunguke, aweze kuingia. Kama ni upepo ajae kule ndani, kama ni maji ajae kule ndani, kama ni mafuta, maana Roho Mtakatifu pia ni mafuta, ajae kule ndani. Kwa tunaposimama hivi, wakati anashuka Roho Mtakatifu, kila mtu anakuwa na ile hamu ya kumpokea, hamu ya kujaliwa na yeye kunena kwa lugha, kwa sababu sisi ni kanisa la Kipentekoste. Nisaidie kusema amen. Sisi ndio wale wa Shandarabakuria. Haleluya! Sisi ndio wale tunaamini miujiza duniani. Hapa hapa kwa macho haya, mfu kufufuka, mlemavu viungo, yani mifupa iliyopindana kunyooshwa. Sisi tunaamini. Na anayefanya kazi hiyo ni nani jamani? Sema Roho Mtakatifu. Kama nafsi ya Mungu aliyeachiliwa duniani, ndio kazi yake. Anatupeleka kuweka mikono juu ya wagonjwa, lakini anayetekeleza ni yeye. Daktari anakutibu, lakini anayeponya ni nani? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja kwako, anakupeleka kufanya vitu ambavyo kibinadamu haiwezekani. Kama sio Roho Mtakatifu, huyu kijana asingefika hapa alipofika. Unajua ni hatua kubwa hii. Kwanza kwa tuna likamera kama ile ndugu yangu mbele yangu. Si ni hatua hojemeni. Kama si Roho Mtakatifu, utawapata wanaume kama hao wa nguvu. Eti wakufuate tu wewe, wakusanye sehemu kwenye chumba kimoja, uambie tufanye hivi, tufanye hivi. Ama jirani yako sio rahisi. Lakini Roho Mtakatifu huanza namna hiyo na anawapeleka watu kwenye hatima iliyotukuka. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukimpokea, anakujalia kunena, anakujalia kutenda na kufika pale ambapo huwezi kufika. Kwa hiyo sisi kama kanisa la Kipentekoste, ndio maana tunaitwa duniani, tunapiga kelele, tunalia. Mimi yani nilipokuwa yani kabla sijaokoka, hatu nipige ngeu, hatu nifanye nini, kwa sime nimekatwa, hii ni ngeu nimepigwa na rika kubwa, lakini hata chozi alizunguki kwa ile kiburi ya Kimasai. Lakini nilipookoka nikijazwa Roho Mtakatifu, machozi ya maana anaponda ponda, anasaga huku ndani, anaondoa kiburi la Kimasai, anaondoa ujinga, anaondoa yani maradhi, anaondoa kila kitu, anakufanya tifutifu, anakuumba kwa upya, anakufanya mtumishi wake. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu anaposhuka ndani ya kanisa, miujiza na maajabu hutendeka. Kama ulikuwa umeme umezima, wanaume, hata wamama pia wana umeme jamani. Nikisema umeme mnanielewa? Hey, mbona ni mama mmoja ndiye amesema amen? Wamama, mnaelewa tukisema umeme? Au nikisema umeme ni dhambi dada? Kwa sababu ni asili ya Mungu ndani ya mwanadamu. Hiyo ndiyo asili ya Mungu, ujue. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo asili ya nani? Ya Mungu. Yaani huyu mwanaume asingekuwa na umeme. Alvin yuko wapi? Alvin huko? Hebu njoo mwanangu. Kimbia basi chap chap, shujaa wa Mungu. Yaani connection ya huyu mwanaume, huyu ni mtoto wake, lakini connection ya huyu mwanaume kwa umeme ndio imefanya huu uumbaji. Akatokea huyu mtu. Ma Alvin huko? Hebu inua mkono hivi, mgeukieni yule mama. Yule mama asingekuwa na umeme, huyu asingekaa tumboni. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo nikisema hivyo ni asili ya Mungu ndani yako ya uumbaji. Hata Ayubu akasema neno la ajabu. Akasema kama usivyojua mifupa iumbavyo katika tumbo la mjamzito, ndivyo hujui njia za Mungu zilivyo. Maana ukaa tumboni kama maji, lakini hutoka kama mfupa. Nisaidie kumwambia jirani yako, asili ya Mungu, asili ya Mungu, asili ya Mungu. Ukaa Kutoka ikiwa mifupa. Ndivyo kazi ya Mungu ilivyo, na amekuachia hiyo asili. Sasa anayetenda hayo duniani ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Tena anatupa nguvu ya kushinda majaribu duniani. Haleluya. Hata nilipovuka mto wa mamba walikuwa wamewekwa na wachawi hapa Mlandizi, mto Ruvu. Nikamwambia Roho Mtakatifu, na wapiga mamba upofu. Navuka ng'ambo ya pili na ninarudi, maana ninakutumikia. Nimeona tu maji yanayumbuka bu, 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 lakini ikapita na boti yangu katikati ya mamba. Nikatokeza ng'ambo ya pili. Baadaye nikarudi tena. Ndio wachawi wakaambiana pale Mlandizi wa upande wa Mbweni, wakaambiana msipo waondoa watawamaliza ninyi wenyewe. Maana nimevuka tu kwenda hivi, akaja mwanamke mmoja wa kwao, akawa anataka achote maji pale. Akaona acha aoshe kwanza vyombo ndio achote maji. Yule ameinama, yule mama kabebwa, kabakiza mtoto, alikuwa ameenda pale korongoni na mtoto. Yowe kule kijijini. Siku ya pili tena kitoto kikatuma, niletee mdumu ya lita 5, amletee maji. Mtoto kabebwa. Yowe zikaanza uwe kijijini. Ndio yule mchawi akawaambia, msipoondoa ninyi wana kijiji hawa mamba watawamaliza pu, na yule ndugu haitamuona, na yule ndugu hatapatikana, na yule mlokole hatapatikana. Roho Mtakatifu anakufunika hata mbele ya mamba. Nisaidie kusema amen. Hata tulipovuka mto Ruvuma, Newala kule Mtwara kwenda Msumbiji, tuliingia kwenye boti tunavuka. Kijana akatuambia, si mnaona wametokeza pale, huwa wakizama ndio wanaona mbali. Kwa hiyo unashtukia ametokeza, amepiga boti. Lakini walikuwa viboko, sio mamba, maboko yale makubwa, utafikiri ng'ombe wa kisasa, limgongo tu likitokea hivi baharini. Yalikuwa ya kutisha. Nikawaambia wachungaji, jamani, hebu tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie hapa, maana kukaa huku Mtwara hatutaki, tunataka kwenda Msumbiji kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tukashikana mikono tukaomba, tukaingia kwenye ile boti, kijana akaendesha. Tulipofika pale ambapo walikuwepo wale maboko, hatukuona hata nini. Tulipovuka ng'ambo kule kugeuka nyuma, yakajitokeza, ni wengi kuliko ninyi, wakajitokeza hivi. Yule mchungaji akamuuliza yule kijana, walikuwa wapi? Na akasema, na mimi nashangaa, maana huaga tukija tukiwaona hivi lazima turudi kwanza nyuma. Ninyi mlisema twendeni tu, ndio maana tumekuja. Mungu ametulinda. Nisaidie kusema amen. Mungu akawapiga upofu maboko wasituone, tukapeleka injili Msumbiji. Na maadui zako Mungu awapige upofu wasikuone katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akufunike wachawi wasikuone usiku wala mchana. Wasione biashara yako kwa jina la Yesu. Wasione watoto wako wala familia yako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akufunike upenye katikati ya wachawi na utokeze ng'ambo ya pili. Wasikuone na wasione biashara yako katika jina la Yesu. Funika macho tusimame mbele za Mungu. Roho Mtakatifu ni upepo wa kisulisuli. Unapovuma anatenda maajabu.